Samahani, kifua changu kiliingiwa na baridi on Wednesday. So nimekuwa na wakati mgumu sana hata wa kupumua, lakini hiyo haingenizuia mimi kumtafuta Mungu, kwa sababu natafuta Mungu kwa sababu ya maisha yangu ya kesho. Wazazi wangu waliteseka, natafutanga Mungu nikimwambia Mungu, usiruhusu nipitie kila wazazi wangu walipitia ndani. Tafutanga Mungu namwambia siku moja Mungu unikumbuke, unikumbuke, sitaki kuishi kama watu wengine. Wapendwa, mahali tunaelekea ni mahali pagumu. Usipomtafuta Mungu utaenda nyumbani kwenu kwa jeneza. Usipomtafuta Mungu watu wa kwenu watakuja kukuchukua Nairobi mochari. Ninakuomba kama baba yako wa kiroho, mtafute Mungu, usicheze na Mungu. Huyu Mungu hupatikana. Wakati pengine naenda mbele za Mungu nalia, nauliza Mungu, watu wengine walikufanyia nini? Wako sawa, why me? Ole wako huu ambao unachukua vitu for granted. Baraka za Mungu hutafutwa. Siku moja utanikumbuka. One day you will remember me. Nilikuwa nakuambia maneno kama nimesimama kwa madhabahu. Nakusihi kama mchungaji, mtafute Mungu, anapatikana. Mtafute Mungu kwa maisha yako. Hata kama watu wanakutenga, mtafute Mungu. Hata kama utabaki peke yako, mtafute Mungu. Mungu anapatikana. Mungu yuko. Anasema kwa wale wanaonitafuta watanipata. Nyinyi wote mnatafuta kazi, nyinyi wote mnatafuta ndoa wengine, lakini hakuna mtu anatafutanga Mungu. Mnatuma CV kila mahali, hamtaki kutafuta Mungu mwenye anapeana kazi. For how long? For how long? For how long? For how long? Oh my God. Siku moja mimi nilienda kwa maombi ya kufunga na kuomba 2023. 21 days prayer and fasting. Nikaenda nikamwita Mama Neema, Mama Neema, Mungu ananiambia wokovu wako unaenda, wacha njia unazopitia. I was crying. Mama alinipuuza, akachukua akaenda. Saa hii ako na mtoto kwa nyumba, kila mtoto ako na kila baba. Laiti angelinisikia. Unaweza nidharau leo, unaweza niona maneno na kuambia haina maana. Just a matter of time you remember me. Mungu aliniambia Nairobi ni mji mdogo sana. Kenya ni mji mdogo sana. Those who seek me find me. Tafute Mungu, tafute Mungu, tafute Mungu. Siku moja utakuja kukumbuka nikikwambia mtafute Mungu. Mtafute Mungu, anapatikana. Mtafute Mungu. Wakati mwingine naendanga peke yangu kwa maombi. But some of you mnaponda vyakula, mnaponda makuku. One day you will remember me. Nilipokuwa nakwambia mtafute Mungu. Nimekuja kuambia siku moja utakumbuka tu nilikuwa nakwambia mtafute Mungu. Wale wamtafutao Mungu hupatikana. Those who seek God, they will find him. Ninamtafuta Mungu kwa sababu ya mahali mimi nimetoka. Kwetu si kuzuri, kwetu si kuzuri. Mahali nimezaliwa ni kubaya. Nyumba nimezaliwa ndani, hakuna mtu alifika university. Nyumba nimezaliwa ndani, hakuna mtu alinunua gari. Baba yangu alikuwa mwalimu, sahi amejenga kwa shamba yenye mimi nilinunua. Baba yangu hakununua shamba. Ndugu yangu alizaliwa mbele yangu, alizaliwa 1978. Amejenga kwa shamba yenye mimi nimenunua, na ni mkubwa wangu. Nyinyi mnaishi kwa single room, Mungu awarehemu, kwa sababu mnafikiria mmefika. Wengine hamna kazi, But you cannot even kutenga one day to seek the face of God. Mnaona vile watu wanazunguka kwa wachungaji huko nje, wanataka waombewe, wanatoa masadaka, wengine wanatapeliwa, wengine wanalala na wachungaji. Naomba sana Mungu akurehemu kwa ibada ya leo. Hata mimi ninayehubiri naomba Mungu anirehemu. Nilienda kwa maombi, nikawa naambia Mungu nimekuja kuomba unibariki. Mungu akaniambia, I cannot bless you unless you allow me to change you first. That's why I have come with a message today. Before God bless you, you must allow him to change you. He cannot bless you if you don't allow him to change you. Mtafute Mungu maadamu anapatikana. Mtafute Mungu. Mtakuwa mnaambianga marafiki zenu, ule pastor siku moja nilimuonanga, alikuwa anaendanga tu kuomba nikiona. Alikuwa anaendelea kutafuta Mungu nikiona. Wakati mwingine naendanga kwa maombi, tumbo inaniuma kwa sababu ninafunga, lakini siwezi acha kufunga hata kama tumbo inaniuma. Wakati mwingine nakuanga mdhaifu mpaka hata nashindwa kutembea, but I cannot stop praying and seeking God. Ninachanga familia yangu. Familia yangu mimi hata sijamaliza 7 years to seek the face of God. Kwa wale ambao mnafanya na Mungu mzaha, ole wenu. But laiti mimi ningekuwa wewe. Thank you. Naomba Mungu akubariki. Mungu akuinue. Nilikuwa kwa maombi. I was sharing with my wife. Nilikuwa na ndugu Amos kwa maono. Kuna mtu aliletwa na huyu mtu alikuwa amekufa. Alikuwa maiti. Ni maono, ni ndoto. Alipoletwa, aliletwa na pickup. Watu walikataa kumzika because this man was rejected. Sasa kitu cha ajabu, huyo mtu alipoletwa, kaburi lilikuwa tayari limeshachimbwa, na haikuwa kaburi ndogo, ilikuwa kaburi kubwa kama gari lori inaweza toshea ndani. Na amri ikawa imetolewa, huyu mtu anapozikwa azikwe na dhahabu, azikwe na the presidential carpet, azikwe na vitu vizuri vizuri vizikwe ndani ya kaburi. Sasa kwa ndoto nikawa naambia ndugu Amos, enda sasa urefushe hiyo presidential carpet. Ndugu Amos akaniambia, lakini pastor, huyu mtu ni kama jeneza haijafungwa. Nikamwambia hebu angalia. Alipoangalia akuta jeneza haijafungwa. So alipoanza kufunga jeneza, ule mtu akaanza kufura ndani ya kaburi, ndani ya jeneza. Akafura mpaka akapasuka. Baada ya kupasuka, hatukumzika ule mtu, aliamuka ndani ya kaburi. Lakini baada ya kuamka ndani ya kaburi akageuka. Alikuwa mwanaume mzee, akageuka akawa mwanamke. Baadaye huyo mtu alipotoka ndani ya kaburi akiwa mweupe, alipofika mahali kwenye mlima akageuka akawa mweusi. Baadaye akaniambia, mwendeni nyinyi mko na bahati sana na mko na rehema sana, Mungu amewahifadhi, lakini mngekufa kama mimi. Huyo mtu baada ya kuamka akawa anasema nataka nini, nikamshika. Baada ya kumshika nikaanza kuomba. I wake up when I was fighting with that lady in the dream. But kitu cha ajabu, alikuwa anataka azikwe na dhahabu, azikwe na vitu vya dhamana, presidential carpet, anataka aende nazo kwa kaburi, lakini hakuzikwa. Niliamuka kama anapigana na huyo msichana kwa ndoto. I don't know what are you fighting with today.
Mimi nikipewa nafasi hata saa hii narudi kwa maombi siku 40. Lakini nakumbuka nyuma niko na familia. Nyuma mimi ni mchungaji. Nyuma ninakuhitaji. Oh, thank you, Pastor. Pastor umenichapa surprise. Help Pastor to come here kindly. Pastor, njoo tu hapa tafadhali. God bless you so much, Pastor. It has been salam yetu tafadhali. God bless you, man of God. Naheshimu mafuta. God bless you. Thank you. I want to teach. Help with an handkerchief kindly. I want to teach about God. If you want God to bless you, He must change you first. And nitachukua muda mfupi sana, at around 12 nitakuwa niko through ama 11:40, kwa sababu leo I just feeling that I should pray for somebody. Thank you so much. God bless you. Mimi hata mtoto yangu ameniona asubuhi. Royal ameniona asubuhi pale kwa mlango. Na akakimbia akasema, "Baba, kwani ulikuwa umeenda wapi?" Nikamwambia nilikuwa nimeenda kuona Mungu. Akasema, "Kwani Mungu anakaaje?" Alikwambia kuja unisalimie, niambia pokea salamu za Mungu. Akaniambia asante. Praise the Lord. Mungu ni mwema. Maombi ni mzuri sana. Ile siku utasikia natangaza maombi, tafadhali jipange. Just imagine. Naendesha gari kutoka Nairobi mpaka Heaven's Gate peke yangu. Hakuna mshirika ako ndani ya gari, twende kwa maombi. Na ninambeba bure. Alafu narudi peke yangu. Kutafuta tu shilingi 200 za kulipa prayer center, mtu hawezi pana kwa pastor sina. Sina. Na haunanga na utaendelea tu kukosa kukua nayo mpaka ile siku utafunguka macho. Lakini ukisikia mama yako ni mgonjwa, mama tange yuko nyumbani, mama kukumbusha unatu mpaka unakopa kwa chama unatuma, lakini kwenda kutafuta Mungu ba pastor sinanga. Sasa enda Heaven's Gate uone vile watu wamejaa wanamtafuta Mungu. Watu wamejaa kujaa wanamtafuta Mungu. Lakini wewe KFC, wewe ni customer wao siku ya fasting. Hata mpaka wengine alikuwa na blend kuku. Mtu anaenda kununua kuku ana blend. Ah, pastor nina fast, anakunywa kuku kama nini juice. I am fasting. Endelea kublend kuku, endelea tu kublend kabisa, blend. Unajua, na halafu unajua ubaya hizi kuku zetu ukiblend mpaka mifupa haijua, mifupa pia inakuanga tu blended, baya unakunywa kama supu. Angapi ashawahi test kuku iko blended? Hamjawahi? Ninaamini Mungu anaenda kutubariki katika jina la Yesu. For those who have been coming to church when I have been nimekuwa mbali, may the Lord bless you so much. Ninasema Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale walikuwa wanakuwa part of the prayers, may the Lord bless you so much. Amen. Ninaamini Mungu anaenda kutubariki katika jina la Yesu Kristo. So pokeeni salamu kutoka kwa Mungu, amenituma niwasalimu. Mmepokea salamu? Ama mnaona Mungu hawezi nituma niwaletee salamu? Kule kwetu semanga pokea salamu za Paulo. Na kumbe mlikuwa wapi na Petero? Praise the Lord. But we thank God for the grace of God. Amen. Nataka ninene kwa ufupi kuhusu the blessings of God, and before God to bless you, you must allow God to change you. Praise the Lord. You must allow God to do what? Hallelujah.
Nataka tuende in the book of Genesis chapter 32. Genesis, Stephen, ile simu ikae hivi, ikae hivi. Genesis chapter 32 from 22. Genesis ni Kutoka, si ndio? Mwanzo. Genesis 32 from 22 to 31. Nitasoma. Akaondoka usiku ule, akatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatwaa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimguza panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kabla hajaonana naye ama na Mungu uso kwa uso, nafsi yake ilikuwa bado haijaokoka. Nimesema nikianza, mpendwa, nataka nizungumze kuhusu baraka za Mungu. Na kabla Mungu hajakubariki, lazima ukubali Mungu abadilishe maisha yako. Maana Mungu hawezi kukubariki na kile unahitaji na bado Mungu hajabadilisha maisha yako. Maandiko inasema na Yakobo akaenda mbele za Mungu. Bible inasema ya kwamba na mtu akamtokea, wakaanza kupigana na yeye, wakapigana na yeye. Maandiko inasema Yakobo akawa anasema ya kwamba you must bless me before you go, lazima unibariki kabla hujaenda. Kwa hivyo maandiko inasema kulikuwa ni vita. Yakobo anataka abarikiwe, na huyu mtu anaona siwezi nikakubariki kwa sababu haujabadilika. Maandiko inasema namna hivi, akamwambia Yakobo, wewe unaitwa nani? Leo Yakobo akamwambia naitwa Yakobo. Akamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli, maana yake wewe ni mbarikiwa. Bible inasema ya kwamba wakati Yakobo alikuwa anapigana na malaika, aliwrestle na malaika mpaka karibu amshinde. Maandiko inasema the all night wakawa wanapigana. Ni vile wewe umekuwa ukipigana na Mungu, unasema Mungu nataka baraka, unasema Mungu nataka ndoa, unasema Mungu nataka biashara. You are wrestling with the angel of God, lakini Mungu amenituma Nikwambie, shida si wewe kubarikiwa, shida si wewe kupokea gari, haleluya. Shida si wewe kupokea ndoa, shida ni wewe hutaki kubadilika. Bible inasema akamwambia Yakobo, hautaitwa Yakobo tena. Inamaanisha akawa anamwambia Jacob, you must allow me to change you. Hauwezi barikiwa na ndoa kama wewe ni mzinzi, lazima Mungu akubadilishe kwanza. Hauwezi barikiwa na gari kama wewe ni mpenda kila kitu, lazima Mungu akubadilishe kwanza. Nimetumwa na Mungu asubuhi ya leo nikuje niambie mtu mahali hapa, I know you are praying and praying, but you must allow God to change you. You must allow God to change your life. You must allow God to change your ministry. You must allow God to this morning in the mighty name of Jesus. Bible inasema ya kwamba Yakobo akaba mkwe, anarudi nyumbani kwao. Bible inasema Yakobo alikuwa na uoga, anafikiria Esau atamuua. Ndio maana Bible inasema ya kwamba akawa amepanga watu katika vikundi, akasema kikundi cha kwanza kiende, maana Esau anaweza wakamuua. Bible inasema jamani, kabla Yakobo hajafika kwa Esau, ilibidi Bwana ambadilishe kwanza, ilibidi Mungu amguse kwanza. Haleluya! Wakati Yakobo alipokutana na malaika, Yakobo alikuwa peke yake, hakuwa na wake zake wawili, hakuwa na watoto wake. Bible inasema alikuwa peke yake. If you want God to change you, you must remain alone. Unapoenda mbele za Mungu, enda mwenyewe, usiende na kikundi, usiende na watu wanaokujua, enda peke yako, atakubadilisha. Ndio maana Bible inaniambia kwamba wakati mwingine Yesu alikuwa anaacha wanafunzi wake, anajificha, anaenda kwa mlima, anaenda kuongea na Mungu. Wacha nikwambie mpendwa, wakati Yakobo alikuwa anapigana na malaika, alikuwa peke yake, na Bible inaniambia jamani, malaika akauliza Yakobo, wewe ni nani? Yakobo anamwambia mimi ni Yakobo. Akamwambia utaitwa Yakobo tena. Kuna watu Mungu anabadilisha maisha yao siku ya leo. Kuna watu Mungu anagusa maisha yao siku ya leo. Kuna watu Mungu anagusa biashara zao leo. The Lord must change you. Mungu lazima akubadilishe. Haleluya.
Ambia jirani yako, God must change you.
Yule malaika akamwambia Yakobo, nimejua kila kitu mpaka ung'ang'ane, hata kupokea baraka mpaka ung'ang'ane kupata. I just imagine Yakobo hata kupata bibi. Bible inasema akafanya kazi miaka 7, akabadilishiwa mke tena, akarudi akafanya kazi miaka zingine 7. Mtu anakaa 14 years akingoja mwanamke, uliona wapi? Lakini Yakobo alikuwa anang'ang'ana akingoja. Malaika anamwambia Yakobo, umekuwa katika maisha ya kung'ang'ana. Angalia kupata kazi unang'ang'ana, angalia kupata ndoa unang'ang'ana, angalia kusoma unang'ang'ana, angalia kulipa nyumba unang'ang'ana, angalia kuhubiri unang'ang'ana, angalia kubariki watu unang'ang'ana. Malaika akamwambia Jacob, I want to bless you, but you must allow me to change you. Kwa kanisa hatutang'ang'ana tena, maana Bwana anatubadilisha. Hautang'ang'ana kikazi tena, hautang'ang'ana kwa ndoa tena, hautang'ang'ana kwa masomo tena, maana Bwana anabadilisha anga.
Nataka nibadilishe mahali nilizaliwa. Haleluya. Nataka nibadilishe nyumba ya wazazi wangu.
Oh, nilifanya agano na Mungu, nikamwambia Mungu, jamani, baba yangu na mama yangu hawatakufa kama bado wako ndani ya nyumba ya matope. Haleluya. Lazima nibadilishe mahali nimetoka. Sijui umetoka wapi, sijui umetoka kwa ukoo ya nani, sijui umetoka kwa familia ya nani. Lazima nyumbani mahali tumetoka kubadilike, lazima kubadilike. Walitulaani, tunabadilisha kwetu. Ninaenda mpaka kwenu kiroho, ninatangaza yale madhabahu yaliyoshika jamii yenu, lazima leo yalipuke, lazima leo yalipuke, hiyo laana ilipuke. Eti watu hawasomi, natangaza fire. Eti watu wakipata pesa lazima magonjwa itokee. Inatangaza moto, inatangaza moto. Kama Mungu alibadilisha Yakobo, hata wewe atakubadilisha. Kama alibadilisha Yakobo, hata wewe.
Atakubadilisha. Piga Yesu makofi. Ninahubiri ama ninafundisha? Nafundisha. In one. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Yakobo alikataa to release that man or the angel. Akawa anamwambia kwamba I'm not going to release you until you bless me. Akamwambia Yakobo, angalia kuna pambazuka. Akamwambia I'm aware and I know because I can see, but I am not going to release you until you bless me. Ndiposa yule malaika akaangalia, hapana, this man amewrestled with me the whole night. Akamwambia, what is your name? Maandiko inasema kama bado, just imagine, huyu malaika ameshagusa Yakobo mpaka upande mmoja wa paja lake ameteguka, lakini Yakobo anasema hata kama nimeteguka, I cannot leave you, I am with you until you bless me. Lakini Bible inasema ya kwamba akamwambia, now I know, I must bless you. You are no longer Jacob, you are Israel. May the Lord Almighty bless somebody in our midst. Mungu abariki maisha yako. Mungu abariki ndoa yako. Mungu abariki anga yako. Natangaza 2026 hautakuwa mwaka wa majuto. Hatutazika watu wa kwetu. Hatutazika watu wa kwetu. Inatangaza by the grace of God. May the anointing of God overshadow you. Inatangaza upako wa Mungu uwe juu yako. Baraka za Mungu ziwe juu yako. Aliyeshika nyota yako aachilie. Aliyeshika anga yako aachilie. Aliyeshika ufanisi wako aachilie. Aliyekulaani leo anaachilia katika jina la Yesu. Maandiko inaniambia jamani, it is not by might nor power, but by the Holy Spirit. I am declaring right now, receive the blessings of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. You can do better than that. Piga Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Verse 24. The same same book, chapter, Luke, the same same book, chapter 32. Verse 24. Can someone read for me? Someone read for me. Genesis 32 verse 24. The same same chapter. Yes. And Jacob remained alone. Praise the Lord. If you want God to bless you, sometimes you must remain alone. For God to do what? To bless you. You must remain alone. Bwana Yesu asifiwe. When you remain alone, that's when you will see God manifesting himself in your life. When you remain alone. Remaining alone, it doesn't mean hautafika kwa destiny yako. Lazima utafika. Lazima, by force, yani lazima. Praise the Lord. Lazima. Hata kama utabaki peke yako, ni lazima. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So if you want God to change you, you must remain alone. Hallelujah. You must remain alone. Hata kama watu watashindana na wewe, you must remain alone. Nimekuja kuambia mtu mahali hapa, Ukitaka kuanza kazi ya Mungu, sometimes go and begin alone. Usiende na umati. Kuna ndugu mmoja alikuwa anakuja hapa, akadanganywa na wamama walikuwa wanatembea na yeye, akamwambia umetosha mboga, nenda ufungue kanisa. Nikamwambia jamani, kama hujasikia kwa Mungu hawa wanakudanganya, watakuacha. Haikuisha miezi 3, walimwacha akaenda, akasema I wish I knew. Wewe anza peke yako, wachana na watu. Biashara anza peke yako, achana na watu. Huduma anza peke yako, hiyo nyumba anza peke yako, watu watakudanganya. Mungu ananiambia leo ana anoint mtu mahali hapa because of the service, because of the service, because of the service. Wewe umekuwa uking'ang'ana, Bwana anakuondolea hiyo roho, anakuondolea hiyo roho. Sema ye.
Mimi nikaenda nikakalisha Anna na nikakalisha Titus. Ngapi namkumbuka? Anna Titus. Nikawaambia madugu zangu na dada yangu, kama si Mungu mtang'ang'ana. Kila mtu alienda njia yake. Kila mtu alienda njia yake. Anna akaenda Saudi, Teresa akaenda wapi? Kanisa ikalipuka. Hey, kanisa unaweza anza ukiwa na bibi yako. Kanisa inaisha kama mmeachana, kama hukusikia Mungu. Kila mtu anaenda njia yake. I can remember one day nilienda Kitengela. Pastor mmoja akaniambia, "Pastor, pray for me." Na naanzisha kanisa. Inafika watu 200 inakuja inalipuka. Ninaacha. Naenda naanzisha ingine, Bwana amenipea neema. Wanafika watu 300 inasambaratika. Sasa ni kanisa ngapi? Ya 4. Mimi nikamwambia sawa. Naenda Katoloni by that time, wacha tuombe kuhusu hili jambo. Hasa wakati nilikuwa ninaomba, naombea sasa pastor. Nikasikia sauti inaniambia, enda uulize mke wake, what could be the problem? Nikamalizia maombi hapa. Nilipotoka maombi nikaenda Machakos kabla sijakuja Nairobi. Nikamwambia pastor, ninaomba nikuone. Si pastor akanitumia nauli mpaka kule kwake, nikaenda. Nikamuuliza, na bibi yako yuko? Akasema mke wangu yuko, njoo. Haya, nikakuta amekaa sitting room. Haya, nikauliza mama, Mungu ameniambia nikuulize kwa nini kanisa inavunjikanga? Mama alisimama akasema sikumruhusu akuwe full time. Nani alimwambia? Na pastor alikuwa anafanya kazi kwa government, akaenda akaresign. Akaenda akafungulia mke wake biashara, mke wake akabonda zikaisha. Sasa nikaambia mama, you must release your husband because of the ministry. Wakati mama akalia, si kulia ati ya kulia kama mimi nalianga maji pole pole, nduru. Wow! Akaambia pastor, sasa wacha sasa ndio anakuwa relieved. Wachana na yeye. Mama akalia kama 30 minutes. Analia tu. Ndio baadaye akarelease mchungaji. Ile kanisa alikuwa nao, mchungaji akasema kwamba hii kanisa mimi ndio naachia mtu. Akaenda akafungua kanisa lingine wote. Unajua wote. Akaenda akafungua kanisa lingine wote. Sasa hii kanisa iko na 1000 people. Bibi yake anafurahianga tu tithe zikikuja, mbia. Unaona hizo ulikuwa na ujinga kitambo. Sasa bibi yake anafurahianga tu, anafurahianga tu. Hey, sasa bibi yake unajua ni nani? Ni pastor, na pastor naye ni apostle. Praise the Lord. Sasa Bwana amewaconnect. Mke wako anaweza fanya kazi ishe. Mke wako anaweza fanya ung'ang'ane. Mke wako akilia machozi kwa sababu yako, wa. Hiyo ni danger. Make sure you are in peace with your wife and with your husband. Hey, nakwambia ukweli. Hey, I'm telling you the truth. Hata kama utaenda mpaka wapi, wewe angalia watu ambao walikuwa kwa ndoa na waume zao wakawatelekeza na wakalia wakaenda. Unafikiria mwanaume anaoanga na akiwa wanawake wanakujanga wanaenda na ananga amani, lakini hawezi sema. Hawezi sema. Ukae tu kama ndugu Andrew, ngoja Mungu. Praise the Lord. Ngoja wakati wa Mungu. Praise the Lord. Mtu asiwe kudanganya huko kwa kina ndoa ni kuzuri. Huko kina ndoa kuna watu wanataka watoke huko warudi. Ninakuambia ukweli. Siku moja unaamuka mke amefura. Na hujamkosea. Ni
Hakuongeleshi. Unatoka unaenda. Unatuma pesa kama 500 a reply. Unakuja unamwambia uliona pesa? Akaniambia huko niambia ni sasa. Siko tu kwa simu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mume ndio unajua mahali pa kufinya button, unajua huyu hapa cha anabadilika. Mimi wacha nikwambie, ndugu yangu mkubwa huyu mwenye umesikia nikisema hapa, mke wake alikufa kwa sababu ya kidney failure. Akaacha watoto wangapi? Wawili. Mtoto wa kwanza alikuwa na 1 year. Wa pili alikuwa na 6 months if I'm not wrong. Kaachia mama yangu nyumbani. Mama akawalea, akawalea, akawalea from 2000 and I think to 2013. Mama akawalea 2000 mpaka saa hizi kuna kijana yake mmoja la hiyo last born ndiye nimekuja naye hapa Desemba akaja kwangu. Sasa ndugu yangu ameoa last year msichana. Sasa huyo msichana, unajua mimi naangalianga vitu kwa fence. Huyo msichana si ndugu yangu akaenda kujenga kwa shamba yangu. Akachukua msichana akampeleka nyumbani. Huyo msichana kata amekuja, akakuja anataka overpower kila mtu kwa boma. Mpaka akasema sasa nataka wale watoto wote wenye nyanya alikuwa anatunza mlete kwangu. Nikaambia mama yangu, huyu msichana aende mbinguni na arudi, hata waitoshea kwa kiatu ya mama ya hawa watoto. Kila mtu ako na kiatu yake. Hata ufanye, nataka ufanye better than her, haiwezekani. Neema hazifanani. Akitaka vizuri, yeye apply tu pati yake kwa utulivu na atapenya. Familia zina mambo. Sasa mimi nimekuwa kwa maombi. Mama akanipigia simu akaniambia macho inaniuma, nataka niende hospitali. Si nikamtumia pesa, nani niambie? Kumbe yule mwanamke alikuwa ameambia ndugu yangu aende achukue hawa watoto apeleke kwake. Ndugu yangu naye hajui jinsi ya kuongelesha watoto wake. Akaenda kuwachukua na fujo. Mama akashangaa, ai, mbona kelele iko kwa nyumba? Akaenda hivi kuangalia, mama amekula kofi, macho imetoka. Sasa huyo ni ndugu yangu. Sasa mimi niko kwa maombi, sitaki mpaka saa hii sijawahi zungumza. Juu bado mimi nilikuwa kwa maombi. Sitaki kitu ya kuinterrupt maombi. Na unajua angekuwa mwingine angekuwa ashatoa kwa maombi, ashapanda gari, ashatoa mtu kwa boma, kila mtu aende kwake. Hatupelekangi hivyo vitu. Tunapelekanga vitu pole pole. Pole pole. Sasa mimi ile siku nitaenda, ndio nitasema sasa uchungaji na uokovu wangu mimi nauweka kando, sheria ichukue mkondo wake. Sheria inasema aje? Shamba ni ya nani? Ni yangu. Toka. Sawa eh? Yaani sheria ifanye namna gani? Ichukue. Kwa sababu hata mimi tayari nilipiga ripoti kwa polisi. Huyu mtu amejenga kwa shamba ambayo si yake. So akileta mchezo, sheria ndio itafanya kazi. Kwa sababu lazima uishi na amani. Praise the Lord. Najua wewe watu wakikaja wasemanga tu, ai Bwana neema inatosha. Sawa. Sawa. Wacha nione, let me see. Pastor Rose kuja. Sio kuja ama nani Vincent njoo. Mimi njoo. Awe kuja mbele. Na wewe unatokanga tu hapa karibu na unakuja saa 4 kwa kanisa. Kwa nini? Kwa nini unakuja saa 4 kama umechelewa? Na hujaolewa? Ile siku utakuwa na mtoto sasa itakuwaje? Hiyo miaka. Ulikuwa unafanya? Ulikuwa unafanya nini? Umekuja kanisa kama umechelewa. Kwa nini ulichelewa? Eh? Nini ulikuwa unafanya ilifanya ukachelewa? Hujui. Sasa unaona ulifanya vizuri.
Simama hapa. Sasa huyu Millicent akuwe mzuri sana. Mimi nipitenga hapa sasa, namkanyaga, ananyamaza tu. Nahubiri, namkanyaga, na ananyamaza tu. Nasema bwana, namkanyaga, ananyamaza, aniongeleshi, ananyamaza tu. Namkanyaga, pastor hapana, naumia. Hata pastor afanya, kwa sababu huyu unajua si malaika. Huyu ni mwanadamu na ni mwili, si ni ukweli? Nikimkanyaga sitasikia uchungu. Praise the Lord. Itafika aseme pastor hapana, ninafanya nini? Naumia. Praise the Lord. Lakini kuna mwingine naye ukimkanyaga naye anafanya namna gani? Anarudi. Anarudi, huyu naye anafanya namna, anarudisha. Alafu inakuwa tit for tat, tit for tat, tit for tat. Baki inafika mahali inakuwa mangume. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. As much that you are serving God, don't allow people to step on you. Sikubali watu wakukanyage. Sijakwambia ukae mama, kuja tu hapa. Sikubali watu wakukanyage. Bwana Yesu asifiwe. Know your right. Mimi jirani yako, know your rights. Amen. Know your rights. Rights zako ni gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na si mara ya kwanza wewe kuja kama umechelewa. Kuja hapa. Ama ni mara ya kwanza Pastor Rose mama. Umekuja saa ngapi Pastor Rose? Kuja tu. Umekuja saa 3. Na wewe ni pastor. Sasa huyu mshirika anakuangalia wewe, wewe ni pastor, umekuja saa. Na wewe saa ngapi? Pastor Cynthia umekuja saa ngapi? 9:50. 9:50. Simama tu, simama juu. Simama. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Niitie Jairus. Niitie Jairus. Mwambie aingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeshatoka prayers na waka moto. Nakuja kanisani. Wale wenye wamenifanya nile prayers saa 4, saa 3 kanisani. How can you allow God to move and God to touch people? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Umeenda kumuita? Njoo, njoo. Na pia umenikuta hapa. Simama tu huko. Simama tu. Praise the Lord. Sasa huyu ni kiongozi wa intercessor. Lakini yeye anaweza sikia mambo kwa sababu yeye pia they are nursing mtoto mdogo. Pengine mtoto alilia usiku, huyu akawa analea, mama akilala. Wakati sasa huyu aliekelea kichwa kidogo, mama naye kaamua na sasa mimi, kwa sababu yeye nasema kwa mfano, sijasema iko hivyo. Praise the Lord. Pengine unajua mtoto mdogo inafika wakati analia usiku, si ndio? Unakuwa na duty. Anasema sasa wewe kaa na mtoto, mimi niekelee kichwa kidogo. Mimi nikiamka na wewe pia. Sasa pengine kwake ilikuwa hivyo, yeye ndiye alikuwa usiku wa kushika mtoto akilia. So wakati aliekelea akakuta imeenda. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni pastor, huyu ni treasurer, huyu ni kiongozi wa intercessory, yule ni pastor. Wote wamekuja saa 3. Mnataka Mungu naye akuje saa ngapi? Wote wamekuja saa 4. Mnataka Mungu akuje saa ngapi? Praise the Lord. Lakini huyu akipata kazi ataamka saa 11. Huyu anaamka saa ngapi? 5 akienda kazi. Lakini mapua na mdomo hapa na hapa anakuja saa 3. Winnie simama. Wewe umetoka wapi? Makueni. Makueni ni wapi? Magari ngapi? Umeamka saa ngapi? 5. Umefika hapa saa ngapi? 8 something from Makueni. Mtu kutoka Makueni anaamuka 5, anakuja kwa ibada Kayole. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kwa ibada wapi? Kayole. Lakini huyu anayekaa Kayole, huyu anayekaa Kayole, huyu simama vizuri huku. Simama huku. Umekuja saa ngapi? Saa 4. Na mwenye kutoka Makueni anafika church saa 2.
Ndio maana ile duvet ulinunua 5 years ago haujawahi nunua ingine. Sasa these people, they must allow God to change them first. If God can change them, the blessings of God zitakuwa juu yao. Kumtafuta Mungu ni kujitolea. Kukuwa mchungaji ni kujitolea. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Let me use Mora kwa wapi? Simama. Kuja hapa. Kuja. Unasoma wapi?
Deko Maroka.
Unafikanga shule saa ngapi?
6.
6. Ulifika umri gani ndio ukaona shule lazima niende mapema? Na ukienda kama umechelewa,
Punishment.
punishment. Haya, songeni huko. Songeni huko mwisho. Ukichelewa unapewa nini? Punishment. Songa mpaka kwa ukuta huko. Hata hiyo. Nikimaliza kuhubiri ndio mtaenda kukaa. Naweza kaa. Usijaribu kukaa. Praise the Lord. Kanisa mpaka ikuwe na watu wanaitwanga inner circle. Unajua inner circle? People who normally pray. Sasa ukienda huko kwa Ezekiel, kuna intercessors wanakuanga chini ya tents wanaomba kwa sababu ya mkutano. Praise the Lord. People who pray. If you want to grow, you must pray. Nisema unitie jera zako wapi? Kuja. Kuja. Unaenda kazi saa ngapi?
1:30.
Kuamka
Saa 10.
saa 10. Praise the Lord. Moraenda ukae, moraenda ukae. Moraenda ukae. Sasa mimi niko kwa maombi, nimetuma prayer item, Mungu amenifunulia intercessors waombee. Na let me shock you. Kanisa imefunguliwa mara kadhaa for 21 days wakati nimekuwa kwa maombi. Na mtu mmoja alikuwa anakuja kwa maombi. Tyson peke yake na pengine Pastor Ross. Sasa kwa hiyo enda ukae. Usiniangalie hivyo. Mimi bado ni pastor. Tafadhali. Mbinguni tutaenda tu, usiniangalie hivyo tafadhali. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. If you want God to bless you, you must allow God to do what? To change you. God must change you. Mimi nguo siwezi kosa kunitoshea hivi. Naenda kuomba alafu unafanya mzaha kwa madhabahu. Haiwezekani. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, we must wake up. On Friday tuko na kesha. Ulale, ukilala tafadhali tafuta kanisa ingine. Usikuje kutuletea hapa mapepo. Because we are here, we want to pray God to change you. Wewe uko how will God change you surely? Aje, aje. Mpaka unaamka mate huku mate huku. How? Aje. Mwingine akanipigia simu atamemeza mende. Wewe meza kabisa. Meza kabisa. Unapanua mdomo ndio maana you cannot come in. Ni heri ukuje ulale kanisani. Ukuje ulale wapi? Kanisani. Mimi nataka niwabariki leo. But nikiwabariki, msikubali baraka za Mungu sikuje tu leo peke yake na zile zipotelee pale nje. Ndani mkae. Apigie makofi tafadhali. Na tafadhali msinikasirikie. Mimi bado ni Hapa walikaa, walisimama hapa tarehe 20, nikienda prayers tarehe 5 hapa nikiwaombea. Akasema, "Pastor, naenda kusupport hiyo napoenda kwa maombi." Mpaka leo hawajawahi. Alafu niambie mtu anaweza barikiwa aje? Unadanganya mpaka pastor akienda kwa maombi. Yeye ungenyamaza tu. Sheri hata ungenyamaza. Mbona ukue muongo mpaka kwa maombi? Kuna watu kwa hii makanisa wanatamaningi tu pastor wao aendeko tu kufunga tu. Yaani kufunga tu. Pastor, hata nimekubali kukulipia mwaka. Yaani uendeko tu pastor naye wapi? Huko kwa KFC, kwa mikutano. Sasa hebu simameni. Mnaona ule mtu sijamwambia apanguze gari yangu lakini anapanguza. Sasa mnaona kuna mtu anapanguza gari yangu pale. Sijamwambia na si mshirika na anapanguza. Nikitoka hapa ataniambia, "Pastor, nipe tu only 10 bob ama 20 bob. Nimepanguza gari." Lakini hata hapa, acha nikwambie hapa tangia nikae na gari 5 years hakuna hata mshirika ashanipa 200 weka mafuta. Mungu naye atakubariki aje? Utanunuaje gari? Aseme hii gari ya pastor leo napeleka car wash. Lakini nyinyi ndio mnaingia ndani mnaacha matope ndani na mnaenda. Pastor aenda aoshe. Wewe ushaona mshirika anaenda kwa pastor, anaenda kwa pastor na anakaa kabisa pastor apike chai kunywe na aende hata na akaenda hata na shilingi 10 kwa pastor yake mwenye anafaa aachilie baraka kwa maisha yake. Unasema ah, hii kitu huwa inatendeka. Mpaka mtu anaandikia pastor, "Please call me. Pastor nipigie." Pastor wake na yani imagine kwa brother naonanga hata please call me. Mpaka anajiuliza huyu naye hata kama kweli ni maskini. Hata siangeniambia tu pastor basi nakupigia kama uko na credit unipigie. Usiwahi niandikia please call me. Enda kwa jirani muombe simu kama kuna credit unipigie. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bado mimi ni pastor wako. Pastor Rose, bado mimi ni pastor wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Ile wakati kanisa itakuwa kubwa, sisi ndio tutakuanga pale mababe tukiambia watu wewe, wacha kuleta ujinga, sisi tumetukuta hapa. Lazima ukuwe unafanya kazi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa haiwezi kosa sabuni na nyinyi tuko more than 40. Hebu 1 2 3. Na kanisa inakosa sabuni ya kuosha church. Sabuni. Nyinyi hamuoni hizi carpet tangia tuweke hapa zimemaliza miaka ngapi? Hizi carpet peke yake. Hizi peke yake hizi. Hizi. Mpaka tunatoa na wamama wako. Mpaka ile siku pastor ataamrisha ndio carpet zifanye namna gani? Sifuliwe. Ndio carpet sifuliwe, lakini tunataka Mungu atubariki. How can God bless you? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hata saa hii unajua tumeongezewa rent ya church. Saa hii mama ameniongezea rent ya church. Atulipi 9000. Lakini pastor anaenda kwa maombi, tena pastor kuja kulipie church, tena pastor simama kidogo, simama kidogo, pastor akupangusie kiti. Afanye na ukuje ukae mama Mora bila kupanguza. Who will bless you? Baraka utatoa wapi? Wapi? Mungeniuliza kama bado nilikuwa kijana vile nilikuwa nafanya. Nilikuwa naenda church mapema, nafunga vyombo, nafagia church, napalilia maua, nakuja tena naongoza intercessory. Na hakuna mtu anajua. Ndio maana Mungu akanibariki na gari. Nilikuwa nabeba speaker kwa mabega, naenda crusade na mimi bado ndo naenda kuhubiri. Hapa uambie mtu atibeba speaker hapa. Nisaidie tu kubeba huko. Hey pastor, utanilipa ngapi? Utanipea ngapi? How can you be blessed? Praise the Lord. Bible tells me the blessings of God add no sorrow. Wewe wachana na blessings. Si ujiulize ni watu wangapi wameshakula tithe tangia mwaka uanze. Steve ako wapi? Ukiwa mmoja wao. And you want God to bless you. Baraka utazionea zikuviu sasa unless you change. Na ukumbuke bado mimi ni pastor. If you are here and you don't tithe until you change, you will see the Lord. Utaona Mungu. If you don't tithe, look for a church where people don't tithe. And sit down, enda pale ukae. But for me, you must tithe because naenda kutwele kwa maombi nikikuombea. If you want these blessings to manifest in you, start tapping them. Anza kuzitap. Mimi sitakuwa na wacha nikuambie, mimi ukifanya dhambi nitakuwa na kusimamisha mbele ya watu. Ufuate mlango ndio ufanyie huko vituko.
Atubariki. Lazima ukubali kubarikiwa. Amen. If you don't change, I'm telling you, 2026 itaisha tu ukiuliza, kwani Mungu alienda wapi? Mungu ako wapi? God, the angel of God.